Tunakwenda kujifunza nguvu ya imani katika Mungu wa maagano. Nguvu ya imani katika Mungu wa maagano. Mungu wa maagano. Huyu Mungu ambaye alimtokea Abrahamu akamwambia atoke katika Uru wa Wakaldayo. Na alipokuwa amekaa kule Harani akamwambia pia atoke huko Harani aende kwenye nchi atakayompa. Mungu huyo ni Mungu wa maagano. Na tunaposoma habari zake tunagundua ya kwamba huyo Mungu ni mwaminifu wa kutekeleza maagano yake. Na sio tu kwamba mwaminifu, lakini ana uwezo wa kutekeleza anayoyaahidi katika hayo maagano. Na sio tu kwamba ana uwezo, anayo nia. Anayo nia. Mwaka ule, ilikuwa mwaka gani ule Tanzania ilipovamiwa na Idi Amin? Kwa sabini na ngapi ile? 78. Ilipovamiwa na Idi Amin, rais wa Uganda, wakati rais hayati Julius Kambarage Nyerere anahutubia majeshi ya Tanzania kuyaandaa kisaikolojia kwenda kupambana na majeshi ya Uganda, alisema kwamba uwezo tunao, na nia tunayo, na nini kingine, na nini, na nguvu na sababu. Alisema sababu tunayo, nia tunayo, na uwezo tunao wa kumpiga Idi Amin. Sasa Mungu wetu huyu wa maagano, yeye ni mwaminifu na ana nia ya kutimiza maagano yake, na ana uwezo wa kutimiza maagano yake. Na uzuri kwamba yeye ni wa milele. Unajua mwanadamu unaweza ukaweka agano na mtu na ukaahidi kwamba utatekeleza hili na lile, lakini kwa sababu hauishi milele inawezekana ukafa kabla haujatekeleza ahadi yako. Lakini Mungu wetu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tusome hiyo Mwanzo sura ile ya 15. Tasoma sura nzima. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi. Zingatia neno hilo, katika njozi, likinena. Sasa hapa anaposema katika njozi kwenye Biblia ya Kiingereza NIV anasema ni a vision, ni katika maono. Anasema likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbingu, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana Mungu, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai alipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi. Ina maana haya ndio maeneo ambayo walikuwa wameahidiwa sasa kwamba watayamiliki. Yalikuwa maana yake ilikuwa ni nchi au ni maeneo yalikuwa yanakaliwa na hawa Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tu tukumbushane neno hili ya kwamba haiwezekani ukawa na uhusiano mzuri na Mungu pasipokuwa na imani. Bila imani hauwezi ukawa na uhusiano mzuri na Mungu, na bila imani hauwezi ukawa mnufaika wa baraka za Mungu zilizoahidiwa kwa ajili yako wewe uaminie, wewe mtoto wake. Hii ni jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kukumbushana mara kwa mara. Tunasoma katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6. Bwana anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, hauwezi kumpendeza Mungu. Anasema maana kila mwendeaye lazima amini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wao wamwendeao. Bila imani haiwezekani. Na katika Waebrania 10 ule mstari 38 anasema mwenye haki wangu, anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Hauwezi kumfurahisha Bwana kama ukiwa na hali ya kusitasita. Kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kujenga au kudumisha uhusiano mzuri na Mungu na wewe kunufaika na baraka zilizoahidiwa na Mungu ni imani. Tunajifunza nini? Nguvu ya imani katika Mungu wa maagano. Sasa tunasoma kwenye huo mstari wa 6. Habari hii kama ambavyo kimsingi tumerudia kusoma kwanza mstari wa kwanza, japokuwa mstari wa kwanza mpaka wa tatu ndio tulikuwa tumeuchambua katika hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 9. Lakini tunaona vile ambavyo safari ya Abraham ilianza kule Uru wa Wakaldayo, na ukifuatilia hiyo safari na ukaona mahusiano ya Abrahamu na Mungu, tunaposoma kuanzia sura ya 12 na sasa tuko kwenye hii sura ya 15, unaweza ukaona vile ambavyo imani ya Abrahamu nayo ilikuwa inayumba. Alipita kwenye vipindi vya myumbo wa kiimani, na Mungu alikuwa mvumilivu kwa Abrahamu kwa sababu imani huwa inaanza kidogo alafu inakuwa. Kwa hiyo imani ya Abrahamu ilikuwa inaendelea kukua hatua kwa hatua. Na haya ambayo Mungu anayasema katika sura hii ya 15 sio kwamba anayasema kwa mara ya kwanza. Sisi wanadamu, kwa sababu ya uwezo wetu mdogo wa kiimani, kwa sababu ya uelewa wetu mdogo wa mambo ya kimungu, mambo ya kiroho, yale mambo ambayo ni ya muhimu sana, Mungu huwa anayarudia tena na tena na tena. Kwa tunaona kwamba haya sio kwamba ni Mungu anayesema kwa mara ya kwanza kwa Abrahamu, lakini hapa sasa anayasema kwa kuyakazia zaidi na kuyathibitisha zaidi. Wakati Abrahamu anaonyesha Hofu yake kuhusiana na uzao. Mungu anaposema habari ya kumbariki, habari ya uzao, na Abrahamu sasa anaileta ishu hii ya kwamba ndio hivyo anaelekea, manake kuna dalili kwamba au kuna uwezekano kwamba anaweza akafa bila mtoto, na atakayemiliki au atakayekuwa mrithi wake atakuwa ni huyo Mdameski, huyo Eleazari. Kimsingi huo ulikuwa ni utaratibu wa enzi hizo. Ikitokea kwenye familia hajapatikana mtoto na hawa watu wenye uwezo, anamiliki watumwa, kwa hiyo ilikuwa anaweza akamwadapti, yani akamuasili, akamfanya kuwa mtoto wake mmoja wa watumwa na akampa haki ya kurithi, akawa mrithi wake. Kwa hiyo na yeye alikuwa na wazo hilo, au inawezekana tayari alikuwa ameshafanya huo utaratibu, Biblia haijasema hapo, lakini Mungu anachokisema kwamba huyo hata kurithi, huyo hata kurithi. Mungu anaposema na sisi mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yetu, kuhusiana na baraka ambazo atatubariki, kuhusiana na kuinuliwa kwetu vile ambavyo atatuinua, kuhusiana na hatima yetu, kuna wakati ambapo tunajaribiwa, ni kama vile tunamsaidia Mungu kuingia kwenye utekelezaji au kusababisha mambo yatokee, lakini ni kwa akili zetu na fahamu zetu, sio kwa utaratibu wa kimungu. Ila natakiwa tujue kwamba mara zote kila ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yetu ana utaratibu wake yeye mwenyewe. Haleluya. Ana utaratibu wake yeye mwenyewe. Wazo lako linaweza kawa ni wazo zuri, lakini wazo la Mungu ndilo lililo bora zaidi. Kwa hiyo Mungu yeye akasema kwamba huyo hata kurithi, mimi sitatimiza ahadi yangu na mpango wangu wa kukubariki na kufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa njia hiyo, atakaye kuwa mrithi wako ni yule ambaye atatoka viunoni mwako wewe mwenyewe. Maana yake ni mtoto wako wa damu. Unaona? Sasa kwenye ule mstari wa 6 ndipo hapo ambapo hasa panatoka kichwa chetu cha ujumbe ya kwamba Abrahamu akamwamini Mungu na jambo hilo likahesabiwa kuwa ni haki. Akafanyaje? Akamwamini Mungu. Tunaambiwa kwamba akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwa kuna mambo mawili hapo ambayo hasa ndio ambayo yanabeba ujumbe wetu. Imani, haki. Imani, haki. Alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Kwa katika somo letu hili tutajaribu kuyachambua kidogo haya maneno mawili, imani na haki. Sasa imani ni nini? Tunaposoma Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza tunapata tafsiri nyepesi ya neno imani. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye huo mstari wa kwanza kuna vitu viwili pale. Imani ni nini? Hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia mambo gani? Ni yale ambayo Mungu ameahidi. Ni mambo yasiyoonekana katika macho na ufahamu na tafsiri ya kawaida ya kibinadamu. Ni zile ahadi za Mungu ambazo unaweza usizione katika hali yake ya uhalisia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu na bi yake ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo ambayo katika hali ya kawaida hayaonekani, imani yenyewe inaona kwamba ni mambo yako wazi, ni bayana. Haleluya. Ina maana imani inaona yale ambayo macho ya kawaida haioni. Mambo ambayo ni kama yamesitirika, yako sirini, imani yenyewe inaona yako wazi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani ni hali ya kutegemea, yaani kumtegemea Mungu. Tunalipanua hilo neno imani. Ile hali ya kumtegemea Mungu ni imani. Lakini imani ina maana pia ya uaminifu. Hali ile ya uaminifu kwa Mungu, hali ile ya uadilifu kwa Mungu, Hali ile ya utiifu na unyenyekevu kwa Mungu. Kwa hiyo inahusisha commitment yako kwa Mungu. Imani. Imani. Sasa suala la kumtegemea Mungu, nadhani kuna wakati hapa nilikuwa najaribu kuchambua kutegemea. Alafu kama mtakumbuka nilienda mpaka ukutani pale. Alafu nikasimamia mguu mmoja, alafu nikategemea ukuta. Nikasema kinachonipa jeuri ya mimi kusimamia mguu mmoja na kutegemea ukuta ni nini? Kwa sababu ninauamini ukuta. Ukuta kama ni mbovu ninaondoka nao. Kweli si kweli? Sasa Bwana Yesu mara nyingi alikuwa anazungumza habari za uongofu kwamba tusipoongoka kama vitoto vidogo hataweza kurithi ufalme wa Mungu. Kuongoka kama vitoto vidogo. Unajua vitoto vidogo vina imani kubwa sana na mzazi wake. Hivi wewe umewahi kufikiria akilini mwako kwamba kitoto kichanga unakirusha juu hivi sana, unakiachia, alafu kinafanyaje?
Inatulia.
Kinachekelea, kinafurahia kale kamchezo. Unaona? Umewahi kufikiria hilo? Kwa nini mtoto anafurahia anaporushwa hewani namna hii? Ni kwa sababu ana imani na mzazi wake kwamba atamdaka.
Mm.
Hana wasiwasi naye kabisa. Maana yake mzazi huyu kama itatokea ameshindwa kumdaka, huyu mtoto yuko hatarini. Lakini mtoto hana wasiwasi.
Mm.
Hana wasiwasi. Na ndio maana kadiri mtu anavyoendelea kukua ndivyo anakuwa na tatizo zaidi la imani kuliko mtoto mdogo.
Mm.
Kwa sababu imani huwa inavuka mipaka ya utendaji wa akili ya kawaida. Kule kufikiri kwamba hivi akinirusha, je, asiponidaka kitatokea nini? Nitadondoka chini, alafu nitavunjika mgongo, au nikitanguza kichwa nitapasuka kichwa, nitafanya nitakufa. Baada ya hapo kinachofuata ni nini? Ni hofu. Hofu, uoga. Lakini mtoto hana hofu, anayo imani. Sasa na sisi japokuwa ni watu wazima kimwili, tuna umri mkubwa. I say kama inawezekana, hebu ongeza nani volume kidogo, ili tuweze kupambana na hii kelele ya mvua. Ongeza zaidi volume kama inawezekana, kama haitakuwa ina shida kiufundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, imani ni hali ya kujitoa akili. Ni hali ya kujitoa akili. Unaacha kutegemea akili zako, unaacha kutegemea mantiki. Hautegemei mantiki. Kuna vitu ambavyo hauruhusu akili kuanza kuchanganua kwamba hivi itakuwaje, hili litakuwaje, hili litakuwaje. Ni kwa sababu una imani na huyo ambaye unamwamini, unamtegemea anayetegemeeka. Na ninazungumzia habari za wewe kumwamini huyo Mungu wa maagano. Nimesema kwa ufupi huyo Mungu wa maagano, sifa zake ya kwamba Mungu huyu anaweza yote, Mungu huyu yuko kila mahali, Mungu huyu anajua yote, Mungu huyu ni wa milele, Mungu huyu ni wa upendo. Kama ambavyo mtoto sio tu kwamba ana uhakika na uwezo wa mzazi wake, lakini ana uhakika pia na upendo wa mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mzazi wake anampenda sana kiasi kwamba hawezi kumuingiza kwenye hatari, hawezi akamtosa kwenye matatizo, kwamba huyu mzazi wake kwa sababu anampenda na kumjali na anamdhamini kwamba yeye ni wa thamani kwake, atakuwa salama mikononi mwake. Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa haya. Nguvu ya imani kwa Mungu wa maagano. Nguvu ya imani kwa Mungu wa maagano. Sasa nimetafsiri Imani ni nini na haki ni nini? Kuna mambo mawili ambayo yote yanafungwa pamoja hapo. Kwanza, haki ni kuwa na uhusiano sahihi na Mungu. It's a right standing with God. Uhusiano wako na Mungu unapokuwa vizuri, wewe ni mwenye haki. Kwa kuwa mwenye haki, maana yake ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini tafsiri nyingine ambayo inaendana na hiyo ya kwanza, kuwa mwenye haki ni kuwa na idhini ya kunufaika na baraka zilizoahidiwa na Mungu. Kwa maana kwamba wewe una haki ya kurithi zile ahadi zote. Mungu ameahidi nini katika neno lake? Kwa Abrahamu tunaona kuna mambo kadhaa ambayo anayaahidi kwa Abrahamu. Alimwahidi nini? Kuna yale ambayo tunasoma katika sura ya 12. Sitaki kuyarudia. Lakini kuna haya ambayo tunayasoma kwenye sura hii ya 15. Kuna ahadi ya uzao. Abrahamu anahakikishiwa ya kwamba atazaa, atapata mrithi, hatakuwa na haja ya kuasili mtumwa wake kuwa mrithi wake. Yeye mwenyewe atapata mtoto atakayekuwa mrithi wake na uzao wake. Akaambiwa kwamba, akamtoa nje, alafu akamwambia, hebu angalia angani huko, angalia nyota kama unaweza ukazihesabu. Unaona, kwa maana kwamba uzao wake utakuwa ni mkubwa. Sasa uzao ambao Mungu alikuwa anaumaanisha kwa Abrahamu ulikuwa ni uzao wa kimwili na uzao wa kiroho. Hayo tulishajifunza tulipokuwa tunachambua hizo sura zilizotangulia. Kwa hiyo Abrahamu anaahidiwa uzao, japokuwa na umri mkubwa, bado hana mtoto, lakini anapewa ahadi ya kwamba uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari, uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni, kwa maana kwamba utakuwa ni uzao mkubwa sana. Sasa sisi ambao tunasoma maandiko yaliyokamilika leo hii tunaelewa kwamba alikuwa anamaanisha uzao wa kimwili, lakini pia uzao wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa hayo. Lakini jambo jingine ambalo tunaona linaahidiwa kwa Abrahamu ni urithi wa nchi, ardhi. Ardhi. Anamwambia ya kwamba nitakupa nchi hii, uzao wako, na anamwonyesha kabisa mipaka ya hiyo ardhi ambayo anapewa na Mungu. Ukisoma kwenye ule mstari wa 18 ndio unayakuta hayo. Anasema uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati Mkeni. Sasa anapotaja hayo mataifa, maana yake hiyo nchi ilikuwa inakaliwa, lakini anamuonyesha nchi ambayo inakaliwa na wengine kwamba hii ndio nakupa wewe na uzao wako. Sasa hayo mawili ambayo nimeyasema ndiyo yale yale ambayo Mungu alimwambia usiogope, mimi ni ngao yako, mimi ni thawabu yako. Anaposema mimi ni ngao yako, maana yake I am your protector, mimi ni mlinzi wako. Lakini lile neno ngao pia ni alama ya utawala, kwa maana kwamba Mungu anajitambulisha kwa Abrahamu kwamba yeye ni mfalme wake, kwamba yeye Mungu ni mfalme wake, yeye Mungu ni mlinzi wake, hana haja ya kuogopa. Lakini yeye ni thawabu yake. Tulichambua sana hilo ya kwamba he is his provider, kwamba yeye ni mpaji, yeye ni utoshelevu wake, kwa maana kwamba Abrahamu hatakuwa na uhitaji, hatakosa chochote kile, atapata baraka tele, baraka za mwilini na za rohoni, kwa sababu huyo Mungu yeye ni thawabu yake. Bwana Yesu atusaidie kuelewa haya. Sasa kuna mambo ambayo tumeyasoma hapa, nataka tuyafafanue kidogo katika hii mistari ambayo tumesoma, hasa hasa kuanzia ule mstari wa Na kuendelea, tunaona pale vile ambavyo Abrahamu alitaka Mungu amthibitishie. Alitaka Mungu amthibitishie. Ule mstari wa 8 anasema, akasema, "Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi hiyo nchi hiyo, hiyo ardhi hiyo?" Sasa leo hii kwa lugha inayofahamika kwa sasa hivi tunasema hiyo ni ardhi ya Palestina, maeneo ya Palestina, si ndio? Israeli au Palestina. Sasa Mungu kuna kitu ambacho anakifanya ambacho tunakisoma pale. Anamwambia kwamba leta wanyama. Kuna wanyama aina aina pale ambao Mungu anaagiza kwamba Abraham aweze kumpa. Kwanza kuna ndama, pili kuna mbuzi mke, alafu tatu kuna kondoo, alafu kuna nini?
Huwa.
Kuna hua na mwananjiwa. Sasa wakakatwa vipande viwili, japokuwa tunaambiwa kwamba wale njia hao njia ndio hakuwapasua, si ndio? Lakini hao wanyama wengine aliwapasua vipande viwili, alafu akaviweka kuelekeana. Maana yake vilikuwa vingine, yani kwa mnyama huyo mmoja amepasuliwa vipande viwili, kipande kimoja upande huu, kipande kingine upande huu, vinaelekeana. Ina maana katikati kuna njia imeachwa ya kupita. Unaona? Alafu kukawa kunatokea tai mpenda mizoga anataka kuja kula vile vipande vya nyama. Abrahamu akawa anafanya kazi ya kufanyaje?
Wafukuza.
Kuwafukuza.
Karibu mpango wako.
Baadaye tunaambiwa kwamba usingizi mzito ukampata Abrahamu. Alafu Mungu anamwambiaje? Anamwambia uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya ugeni, watateswa huko, watatumikishwa huko kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 400. Halafu kizazi cha 4 ndicho kitakachorudi kuja kuirithi nchi hii. Kwa maana ni baada ya zaidi ya miaka hiyo 400 ndipo sasa kizazi chako kitatoka huko. Maana anasema kabisa kwamba yeye ni kweli ataruhusu kwamba watumikishwe, lakini baadaye atawahukumu watu hao watakaowatumikisha Israeli, alafu watatoka na mali nyingi. Tunafahamu kwamba unabii huu ulishatimia. Walienda wapi? Misri. Wakakaa miaka mingapi? Mahali pengine katika Kutoka naambiwa kwamba ni miaka 430. Ile miaka 400 iliyotajwa pale naambiwa kwamba ni round figure, yani ni namba tu, sio halisi kwamba exactly 400. Lakini tunaambiwa kwamba walikaa miaka na 430 uzao wa Abraham kule Misri. Alafu tunaambiwa kwamba Mungu akamwinua Musa ili afanye kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Farao akawa analeta ubishi, alipigwa kweli kweli, tunaelewa hilo. Alafu mwishoni kilichotokea ni nini? Walitoka na mali nyingi. Kwa neno hili lilitimia. Ina maana Abrahamu alikuwa anaambiwa wazi mapema kabisa kwamba nchi hii ninakipa kizazi chako, lakini watakaonufaika ni hicho kizazi chako, sio wewe. Yeye anaambiwa kwamba utalala na baba zako, maanake wewe utakufa, yani uzee mwema, utakufa bila kuirithi hiyo nchi. Abrahamu, Isaka, Yakobo walikaa kwenye nchi ile kama wageni. Hawakuwa na umiliki rasmi, lakini walikaa kama wageni. Ndugu zangu, labda pengine nizungumze kidogo mzozo unaoendelea kati ya Wapalestina na Waisraeli. Sina muda wa kusema, nitachambua sana, lakini mzozo huu ni wa kihistoria, ni jambo la muda mrefu sana. Na kinacholeta shida leo hii ni kwa sababu hawa Waisraeli hawakudumu katika agano, hawakuwa waaminifu, hawakuwa watiifu kwa Mungu, hawakutunza uhusiano na Mungu kama baba yao Ibrahim alivyokuwa. Kwa tunafahamu vile ambavyo hawa Wayahudi mara zote walipokuwa wanamkosea Mungu, adhabu mojawapo ambayo walikuwa wanapewa ilikuwa ni pamoja na kupigwa na mataifa maadui zao.
Walikuwa wanatumikishwa, wanafanywa kwa koloni, wanalazimishwa kulipa kodi. Kwa tunafahamu hayo yalitokea kile kipindi cha Waamuzi. Kuna wakati walikuwa chini ya Wamidiani, kuna zaidi ya mara moja chini ya Wafilisti. Nakuta habari za kina Samsoni pia vile ambavyo walikuwa wanainuliwa kama wakombozi hawa Waamuzi kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli wanapokuwa wako kwenye ukandamizaji wa mataifa mengine. Akina Yefta na wenyewe walipiga vita wakawakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tofauti, mara chini ya Wafilisti, mara Wamidiani au mataifa mengine. Na wakati wa wafalme pia hayo yakatokea. Tunafahamu kuna wakati ambapo makabila kadhaa, ule utawala wa kaskazini ambao ulikuwa unaitwa Israeli, vile ambao walitekwa utumwani Ashuru. Na tunaelewa baadaye vile ambavyo ule utawala wa kusini ambao ulikuwa ndio unajulikana kama yani ulikuwa unajulikana kama utawala wa Yuda, mfalme wa Yuda, maana kulikuwa kuna mfalme wa Yuda na Israeli. Japo wote ni Waisraeli, ila sasa kwa sababu uligawanyika sehemu mbili, wengine wakaitwa Israeli, wengine wanaitwa Yuda. Vile ambavyo walichukuliwa utumwani wapi? Babeli. Tunaelewa vile ambavyo kuna wakati walikuwa chini ya Wamedi na Wajemi. Tunaelewa jinsi ambavyo kuna wakati walikuwa kwenye utawala wa Babeli, uhamishoni kabisa huko. Lakini wakati Yesu anakuja, tunaelewa vile ambavyo walikuwa chini ya utawala wa Warumi na walikuwa wana shauku ya kuwa huru. Yaani wewe ni sovereign state, yani taifa linalojitawala. Yaani kwa miaka mingi walikuwa wamepoteza ile hali ya kujitawala, ile sovereignty. Wakati wa utawala wa Warumi, Bwana Yesu alipokuja alitabiri vile ambavyo itatokea. Anasema halitasalia jiwe juu ya jiwe hapa ambalo litabomoshwa. Alizungumza habari za lile hekalu vile litakavyobomolewa na dhiki itakayowapata na mambo kama hayo. Kuna mengine ambayo Bwana Yesu aliyazungumza yalikuwa yanamaanisha dhiki itakayowapata wakati wa dhiki kuu, lakini mengine ilikuwa ni yale ambayo yangetimia miaka tu kama 70 baadaye. Kwa kuanzia ule mwaka wa 70 baada ya Kristo, tunaelewa vile ambavyo majeshi ya Warumi yalikuja kushughulika na hii taifa la Israeli ambalo lilikuwa linataka kuasi utawala wa Kirumi, na vile ambavyo hekalu lilibomolewa, kuta zikabomolewa, yani ile nchi ikachakazwa, wengi sana wakafa kikatili, alafu wengi wakatawanywa kwenye mataifa mbalimbali. Wakatawanywa kwenye mataifa mbalimbali. Taifa likapotea kwa muda wa miaka zaidi ya 1800. Baadaye ndio kutokea kitu kinachoitwa Zionism. Ni zile harakati za Waisraeli kupambana kwamba warudi kwenye nchi yao na liwe taifa tena huru. Kwa msaada wa Uingereza, nafahamu ya kwamba tarehe 14 mwezi wa 5 1948 Israeli ikatangazwa kwamba ni taifa huru. Ikaleta mshtuko mkubwa sana kwa Waarabu. Siku ya pili yake tarehe 15 Waarabu wakajikusanya haraka haraka kwamba huyu kabla hajajiimarisha tumfagilie kabisa huko baharini, maana ilikuwa huku kote amezingirwa na Waarabu, lakini upande mmoja tu ndio kuna hiyo Mediterranean, yani hiyo bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo wakamvamia ili wamfagilie baharini, yani kulipoteza, yani kupoteza kabisa historia yao. Lakini Mungu aliwatetea, wakashinda vita, wakasaidiwa pia na mataifa rafiki. Maana sasa ilikuwa sasa vikosi vinatumwa, yani vinaletwa, ndege zinaleta sasa majeshi ya marafiki zao kuja kuwasaidia, na kwa neema ya Mungu wakashinda. Kwa baada ya hapo vita viliendelea, vita viliendelea na Mungu aliendelea kuwapa ushindi. Sasa kwa hiyo mpaka leo hii Wayahudi wako pale kibabe, yaani kwa tafsiri za kawaida za kibinadamu ni kwamba wako pale yani wanatafsiriwa ya kwamba wanaikalia ardhi ile kwa mabavu. Jamani, wangapi wanajua hilo na wamekuwa wakilisikia hilo? Ndio maana taifa letu tangu kipindi cha Nyerere na miaka mingi sana ilikuwa hatuungi mkono Israeli. Hatukuwa hata na ubalozi wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana kwamba wao ni sawa tu na makaburu, wanakiuka haki za binadamu, Wanaikalia ardhi ile kwa mabavu. Sasa kwa mtazamo wa kisiasa na kijamii, huo mtazamo ni sahihi tu, kwa sababu ukichunguza vizuri utagundua ya kwamba haki ya Wayahudi kuikalia ardhi ile ni ya kiimani, ni ya kiimani zaidi. Wewe fikiria, Abrahamu anaonyeshwa nchi ina watu tayari, si unanielewa? Halafu na yeye anakaa hapo kama mgeni, hajaimiliki bado. Anaambiwa kwamba kizazi cha nne, baada ya zaidi ya miaka 400, taifa hilo ambalo kwa limeenda kule Misri wameteswa, na baadaye Mungu anawatoa kwa mkono wa nguvu, wanatoka kule sasa ndio wanakuja kuwatoa wenyeji wa ile nchi, wakidai kwamba nchi hii tumepewa sisi. Baba yetu Ibrahimu alipewa kwa kiapo. Hello. Kuna sheria gani ya kimataifa inaweza kuwatetea watu kama hao? Kwanza Ibrahimu anapopewa na Mungu, washahidi alikuwa ni nani? Alikuwa tena ni kwenye maono, unajua. Ni kwenye maono. Hii sura ya 15 inaonyesha ilikuwa ni kwenye maono, kwenye njozi. Amekabidhiwa kwa kiapo. Labda niseme kidogo, huu utaratibu ambao Mungu aliutumia ulikuwa ni utaratibu wa kawaida katika enzi hizo kwenye wakati ule. Katika kupeana viapo. Yaani pale Mungu alikuwa anaweka kiapo kikali sana. Ilikuwa watu wanaokubaliana jambo wanapochinja wale wanyama wanaweka kipande kimoja upande huu, kipande kingine upande huu, alafu wanapita watu wawili katikati hapo ya wale wanyama. Tafsiri yake ni kwamba yani hivi ndivyo itakavyotokea na sisi kama tusipotekeleza kiapo chetu. Mnanielewa? Tusipotekeleza kiapo chetu, maana yake na sisi tutageuzwa kuwa mizoga kama hii mizoga. Sasa pale unaposoma maandiko unagundua kwamba aliyepita katikati ya hiyo mizoga alikuwa ni Mungu wala sio Ibrahimu. Unaposoma ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 17 anasema, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Anaposema tanuru la moshi na huo mwenge, ilikuwa ni kielelezo cha uwepo wa Mungu. Kwa uwepo wa Mungu ulipita hapo. Yaani maana yake Mungu anathibitisha kama ambavyo Abraham alisema kwamba unathibitishaje kwamba unanipa nchi hii? Inawezekana Abraham alikuwa anapojaribu kufikiri kwa akili ya kibinadamu, yeye mwenyewe ilikuwa haimuingia akilini kwamba unanipa nchi hii, mbona haiko tupu? Mbona nakaliwa na watu? Najaribu kufikiri tu kwamba labda alikuwa anawaza hivyo. Kwa akasema kwamba unathibitishaje kwamba nitairithi nchi hii? Kwa hiyo Mungu akaweka kiapo hicho ambacho kilikuwa kinaeleweka wakati huo kibinadamu. Kwa hiyo Abrahamu akayakusanya yote hayo yaliyosemwa na Mungu, akamwamini huyo Mungu. Haleluya.
Amen.
Aliamini kwa habari za uzao, akaamini kwa habari za kurithi ile nchi, halafu Mungu akamhesabia haki. Na nimesema kwamba haki ni ule uhusiano mzuri na Mungu, lakini haki ni ile idhini ya kuweza kuwa mnufaika, yani kurithi zile baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo la kwanza tuseme, nilipokuwa tunaangalia mambo mawili, kuna mambo matatu hapo ambayo nimesema niyatolee ufafanuzi. La kwanza ndio nimeshatolea ufafanuzi vile ambavyo Mungu aliweza kufanyaje kuthibitisha kwa mali za uzao wa Ibrahimu kurithi nchi ile. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona pale, jambo la pili ni kwamba Mungu aliweka wazi kwamba ahadi hiyo ya kurithi itatimia kizazi cha nne wakati yeye tayari hayupo. Ule mstari wa 13 mpaka 16. Lakini jambo la tatu tumekwisha kuliona tayari ni kwamba ardhi hiyo ambayo Mungu alikuwa anawapa kizazi cha Abrahamu, ilikuwa ni ardhi ambayo inakaliwa na watu, ilikuwa inakaliwa na Mkeni, Mkenizi, Mkadimoni, Mhiti, Mperizi, Mrefai, Mwamori, Mkanaani, Mgirigashi na Myebusi. Kwa mujibu wa huo mstari wa ngapi? Mstari wa 18 na mpaka 20, ni mstari ni 19 mpaka 21. Tunaona kwamba ni nchi ambayo ilikuwa inakaliwa na hao. Lakini Mungu kama ambavyo anasema kwamba yeye ni mwaminifu na ana uwezo, hilo jambo lilitimia. Kwa namna gani? Ndio hivi ambavyo alisema uzao wake utakuwa watumwa Misri. Haijatajwa pale Misri, ila tunafahamu kwamba unabii huo ulitimia kwa hawa wazao wa Ibrahimu kwenda Misri, na baadaye kwa uongozi wa Yoshua. Yoshua ndiye aliyepewa uwezo sasa wa kuwarithisha nchi ile wana wa Israeli. Na unaposoma Yoshua sura ile ya kwanza, unaona mipaka imeelezwa, imeainishwa pale. Anaambiwa Yoshua kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa kuwa penu. Manake Mungu sasa anatekeleza ahadi ambayo aliiahidi kwa Abrahamu kwamba kizazi cha nne kitairithi nchi ile. Mungu alikuwa pamoja na Yoshua.
Amen.
Kazi haikuwa nyepesi, lakini iliwezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna usemi kwamba God does not cause everything to happen but he rules over everything.
Amen.
Ila faith does not make things easy but it makes them possible. Kwamba imani haiyafanyi mambo yote yawe rahisi, ila inayafanya mambo yawezekane. Haikuwa rahisi kwa taifa la Israeli kuimiliki nchi ambayo tayari inakaliwa, lakini kwa imani jambo hilo likawezekana, hata kama ilikuwa inakaliwa na baadhi ya miji ilikuwa ina maboma kama Yeriko, lakini kwa imani ikawezekana, kwa sababu Mungu alikwisha kuahidi na ni lazima atekeleze. Nataka niseme hivi, kile ambacho Mungu amekiahidi, hata kama mazingira ya kawaida yanaonyesha kwamba jambo hilo haliwezekani, nataka niseme hivi, yasiyowezekana kwetu sisi wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Yasiyowezekana kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanauchumi, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Yasiyowezekana kwa uwezo wa kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kinachohitajika ni kumwamini tu Mungu. Haleluya! Ukimwamini Mungu unapata haki, kwa maana kwamba wewe unakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na uhusiano wako mzuri na Mungu utakupelekea wewe uwe na idhini ya kuzirithi baraka zote ambazo Bwana ameziahidi. Kwenye Agano la Kale kuna ahadi nyingi ambazo zinawahusu taifa la Israeli, lakini zipo ambazo ni general ambazo zinatuhusu na sisi pia wote. Kwenye Agano Jipya zipo ahadi ambazo zimetajwa moja kwa moja kwa ajili yetu sisi wana wa Mungu. Nataka nikutie moyo wewe ukiwa na imani kwa Mungu huyu ambaye ni mwaminifu, Mungu wa maagano, kila ambacho Mungu amekiahidi lazima kitatimia kwako. Kunaweza kukawa na mazingira ambayo yanaonyesha kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu alizungumza habari za uzao kwa mtu ambaye alikuwa hana mtoto na ni mzee. Sarai alikuwa ni tasa, lakini hilo halikuzuia Mungu kutenda. Hilo halikuzuia Mungu kutenda. Na nchi ile ilikuwa inakaliwa na watu waliokuwa wana majeshi na wana nguvu, lakini haikuzuia Mungu kurithisha kizazi cha Abrahamu, maana alikuwa ametamka na ni lazima itokee. Mungu akisema lazima itokee. Mungu akisema lazima itokee. Nataka niseme hivi, Mungu amekuahidi uponyaji wa afya yako. Hata kama madaktari wamesema ugonjwa huu hauwezekani, na kuthibitishia ya kwamba yasiyowezekana kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana kuna mazingira, kuna upinzani.
Majirani, kuna vita katika ukoo, kuna vita kwa marafiki, kuna mazingira magumu katika mazingira unayoishi, lakini ahadi zote za Mungu lazima zitimie kwako, maana ahadi za Mungu ni amina na kweli. Mazingira hayamtishi Mungu, maana yeye ni mtawala wa mazingira. Hata umri wako haumtishi Mungu, maana Mungu ndiye aliyekuumba na ni yeye aliyeweka mpaka. Akiamua kusogeza mbele anausogeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana kuna mambo uliyomwamini Mungu kwa muda mrefu na ukaona kwamba miaka inaenda, miaka inapita, umri unaongezeka, matumaini yanafifia, unaona kama umedanganyika. Nataka nikwambie haujadanganyika, maana Mungu yeye anaweza kutimiza ahadi zake hata kama umri umeenda. Yeye hawahi wala hachelewi. Kinachohitajika ni kuendelea kuamini tu, ni kuendelea kuamini tu, ni kuendelea kuamini tu. Abrahamu yeye alisubiri miaka mingi akapata mtoto. Unadhani Mungu alisema pale na ikatokea wakati huo huo? Alisubiri kwa miaka mpaka baadaye akasema, au sisi hatukumuelewa vizuri Mungu. Kwa sababu ya kujiuliza hivyo akazaliwa nani? Ishmaeli. Huyo binadamu ulikuwepo tu jamani. Unaona? Akazaliwa Ishmaeli. Sasa hakikisha kwamba hazaliwi Ishmaeli. Maana ukiruhusu akazaliwa Ishmaeli kwa sababu ya mashaka yako, kwa sababu ya kushindwa kusubiri ahadi za Bwana, unapoingia kutafuta njia mbadala za kutimiza yale ambayo Mungu ameahidi kwako, atazaliwa Ishmaeli na atakusumbua. Ishmaeli atakusumbua. Nataka nikwambie Ishmaeli ni msumbufu. Utapata wasumbufu kwenye maisha. Mngoje Bwana, subiri wakati wa Bwana. Yeye hachelewi wala hawahi, lakini anatekeleza ahadi zake kwa wakati wake. Nataka nikwambie, nataka nikutie moyo ya kwamba hata kama unaona kama vile umechelewa, haujachelewa. Mungu hajachelewa. Unasema umri umepita, mimi sijaolewa. Usiogope. Umri ni namba tu, ni namba tu. Kwa Mungu ni namba tu, ni namba tu, ni namba tu. Kama Sarai aliweza kuzaa akiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 90. Alo, akiwa na miaka 90. Wewe umefikisha umri gani? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unajiuliza maswali mengi? Kwa nini unanyong'onyea? Unasema kwamba mimi nazeeka na bado ni masikini. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Mungu anaweza akakutajirisha hata ukiwa umejaa mvi kama mzee Swai hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Usichoke kusubiri. Usichoke kusubiri. Na imani ambayo iko hai ni yenye matendo. Maana maandiko yanasema kwamba imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Endelea kuchukua hatua. Wewe una umri hata kama una miaka 70, panda miti utakaovuna baada ya miaka 10, 10 na hata kama una miaka 80, panda miti. Baraka zingine ni kwa wajukuu wako. Maana hata Ibrahimu hakurithi kila kitu yeye mwenyewe, vingine walirithi vizazi vyake. Haleluya, haleluya. Ninakutia moyo mpendwa, ninakutia moyo mpendwa, imani yako iwe thabiti kwa huyu Mungu wa maagano, maana yeye ni mwaminifu kutekeleza ahadi zake. Usichoke, usikate tamaa, usivunjike moyo wakati unaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Unapoona kama mambo ni magumu, nataka niseme hivi, usichoke, usiogope, usivunjike moyo. Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kutekeleza ahadi zake zote. Ana uwezo, ana nia, ana upendo, anakujali. Na ndio maana tunaambiwa kwamba yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu, hivyo hata fadhaa zetu tumtwike yeye, tumtwike yeye, maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Yupo Mungu kutuhudumia. Yupo Mungu kutuhudumia. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Nataka nikutie moyo. Imani, nimesema nguvu ya imani. Imani kwa namna nyingine mimi naitafsiri kama chombo cha usafiri kinachokusafirisha kutoka kwenye ulimwengu wa asili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Maana ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho. Asili yake, chanzo chake ni rohoni. Alafu unaweza kutawala ulimwengu wa asili. Sasa na wewe nguvu itakayokufanya uweze kutawala, uweze kunufaika, uweze kuyatekeleza yaliyo makusudi ya Mungu kwenye ulimwengu huu wa asili inatoka huko rohoni. Kwa wewe mwanadamu uliyemwamini Yesu Kristo, una sifa zote mbili. Una sifa ya kwamba wewe ni wa asili, kwa maana una mwili na unaishi katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa asili. Lakini wakati huo huo wewe ni wa rohoni. Wewe ni wa rohoni, kwa maana kwamba una uwezo wa kuyatambua mambo ya rohoni. Una uwezo ukaelewa yanayotokea katika ulimwengu wa roho huko. Imani ndio inayokusafirisha, inakupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Bila imani hauwezi ukazirithi baraka. Bila imani hauwezi ukahesabiwa haki. Utapoteza haki na utapoteza kila kitu. Na anasema hivi, Mungu ni tajiri, anamiliki kila kitu, na yeye ameamuru na kuagiza baraka za rohoni na za kimwili kwa ajili yetu, lakini zinamtaka mtu wa imani. Mtu wa imani ndiye ambaye anajiconnect, maana imani ndio inayokuconnect na hizo baraka za Bwana. Unazirithi baraka za Bwana, halafu utaona matokeo yake katika ulimwengu wa asili, na maisha yako yatabadilika. Utaanza kuwa mtu mwenye ufanisi katika haya maisha ya kawaida. Na wewe unayeitwa kwenye huduma, huduma yako itakuwa yenye ufanisi pale utakapokuwa mtu wa imani. Maana unaposoma Waibrania sura ya 11, ile sura ya mashujaa wa imani, unaona vile ambavyo mashujaa wa imani akina Ibrahimu wametajwa humo, akina Daudi wametajwa humo, akina Henoko wametajwa humo. Wote walimpendeza Mungu, walipokea ahadi, walitenda mambo makubwa, walitenda mambo ya ajabu kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Usikubali imani yako idhoofike. Miongoni mwa vitu ambavyo adui atatamani kuviharibu ni imani yako, ni imani yako. Hata kule kwenye bustani ya Edeni, Hawa aliwezwa na shetani kwa sababu alipandikiziwa mashaka. Mashaka na imani havikai pamoja. Alipomtilia mashaka Mungu, alipotilia uaminifu mashaka uaminifu wa Mungu, uharibifu wake ukaanzia hapo. Uharibifu wake ukaanzia hapo, na akasababisha madhara makubwa kwa wanadamu wote ambao tunaendelea kuzaliwa. Nataka niseme hivi, suluhisho la mambo yote ni imani, ni imani, ni imani, ni imani. Kwa imani unasamehewa dhambi, kwa imani unafanywa mwana wa Mungu, kwa imani unarithi ahadi za rohoni na za mwilini. Kwa imani unapokea Roho Mtakatifu, kwa imani unapokea karama na vipawa, kwa imani unapokea neema ya kukuwezesha kuvuka kwenye nyakati ngumu, unapokea neema ya kukuwezesha kushinda majaribu. Kwa imani utamshinda shetani, kwa imani tunahubiri, kwa imani miujiza inatendeka, kwa imani utafanya biashara na kufanikiwa, kwa imani utalima, utasoma, utafanya chochote kile. Kwa imani unasitawi, kwa imani unafanikiwa, kwa imani unainuliwa, kwa imani unasonga mbele, kwa imani unatifikia hatima njema ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yako. Lakini imani yako ikidhoofika, imani yako ikipigwa, imani yako ikiliwa na mchwa, nataka nikwambie umekwisha.
Leo hii ni siku yako ya kuripea imani yako. Imani yako ikarabatiwe. Nyosha mikono yote miwili juu namna hii. Roho Mtakatifu kwa huruma zake anaikarabati imani yako, maana imani yako imeliwa na mchwa, imani yako imebunguliwa, imani yako imedhoofishwa na adui, imani yako imedhoofishwa kwa sababu ya kuchoka kusubiri. Umeshindwa kudumu kwenye kumwamini Mungu na kungoja ahadi zake. Imani yako imedhoofishwa, imedhoofishwa. Hizo ni hila za adui, maana nataka kumalize. Ukikosa imani unakosa motivation, unakosa hamasa, unakosa nguvu ya kufanya chochote ambacho kitasababisha wewe uwe mtu mwenye ufanisi katika eneo lolote ile la maisha ya rohoni na maisha ya mwilini ya kawaida. Lakini leo Roho Mtakatifu anaijenga kwa upya imani yako, anaijenga kwa upya imani yako, anaijenga kwa upya imani yako. Roho Mtakatifu anaikarabati imani yako. Roho Mtakatifu anaimarisha imani yako. Roho Mtakatifu anaihuisha imani yako ambayo imefifia, imedhoofika, ina hali ya kufa. Imani isife, imani isife, imani isife, imani isife, imani isidhoofike, imani, imani. Inawezekana mpendwa, kinachokula imani yako ni maisha ya dhambi. Walionywa wana wa Israeli ya kwamba kwa sababu ya kukosa imani walishindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi, na tunaonywa ya kwamba miongoni mwetu asiwepo ambaye kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi, kwa sababu ya udhaifu wa dhambi, atakuwa na hali ya kutokuamini na akajikuta anazikosa baraka za Bwana. Kama umeruhusu dhambi katika maisha yako, dhambi inakula imani yako, dhambi inakula imani yako, dhambi inatafuna imani yako, maana inakufarakanisha wewe na Mungu, na huwezi kusema unayo imani thabiti kama uhusiano wako na Mungu umeharibika. Hivyo kama una dhambi, unajisikia hatia ya dhambi moyoni mwako, cha kwanza kukifanya ni kurejeza uhusiano wako na Mungu kwa kuomba toba na rehema, na yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema, anakwenda kukurehemu, anakwenda kukurehemu. Kama unajisikia hatia ya dhambi, anza kutubu sasa, anza kutubu sasa, anza kutubu sasa. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akutakase, jikabidhi kwake kwa upya, ili ya kwamba atengeneze maisha yako kwa upya, aweze kurejeza uhusiano wako na yeye ukae vizuri, na ndipo imani yako itajengwa kwa upya, na utakuwa una idhini ya kurithi baraka zote zilizoahidiwa kwa ajili yako. Ripo shandara. Oh, Bwana wa mabwana tusaidie. Bwana wa mabwana tusaidie. Bwana wa mabwana utusaidie. Bwana wa mabwana utusaidie. Wewe Mungu wa maagano, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, utusaidie. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Usinyamaze kimya, endelea kusema na Mungu wako, endelea kusema na Mungu wako. Ni saa ya matengenezo. Sema na Mungu wako akurehemu kama unajisikia hatia. Izamoshaira rikaboseira rina mama rakaisika imala. Bwana uturehemu kutokuamini kwetu, uturehemu kutokuamini kwetu e Bwana, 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 uturehemu kutokuamini kwetu e Bwana. Baba Mungu ajabu, waangalie watoto wako hawa. Wewe unayechunguza mioyo, unachunguza maisha, unachunguza siri zetu. Bwana Mungu, naomba rehema zako kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekutenda dhambi katika moyo wake, amekutenda dhambi e Bwana, kwa mawazo yake, kwa maneno yake na matendo yake, amekwenda kinyume na mapenzi yako, amefarakana na wewe kwa sababu Naomba rehema zako Bwana kwa ajili yake. Naomba rehema zako Bwana kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Asante Bwana kwa rehema zako. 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 Shukuru Mungu kwa rehema zake. Shukuru Mungu ambaye ameturehemu. Yeye ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira. Mshukuru Mungu kwa rehema zake. Asante Bwana kwa kuturehemu. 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 Eh Bwana asante. Eh Bwana asante. Eh Bwana asante. Pokea shukrani zetu. Pokea heshima ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ripo saika imanana. Rimo shanda.